Kule kuomba afya katika dini maana yake nini? Fahuwa talabu alwiqaya min kulli amrin yashinu ad-din au yukhillu bihi, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na akulinde kutokamana na kila jambo linaloharibu dini yako na kuitia upungufu. Na hakuna kitu ghali kwa Muislamu kama dini yake. Hii dua ni muhimu sana ili Allah akuhifadhie dini yako. Leo shubuhat zimekuwa nyingi sana sana, ajabu wallahi. Yani mpaka katika mambo ambayo ni musallamun fiha, yani hakuna ikhtilafu yoyote katika yale mambo, pia jamaa wataweka shubuhat pale ndani wapoteze watu. Hivi kweli ilikuwa yahitajika? Kwa mfano, jana mimi nilizungumza khutba kuhusu Allah yuko juu. Hivi kweli ilikuwa yahitajika Muislamu kuambiwa kuwa Allah yuko juu, wakati Yahudi na Nasrani ili jambo alijua? Hakuna ikhtilaf baina ya Mayahudi wala Manasara wala yoyote ambaye waamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah yuko juu. Lakini wako watu katika Waislamu ambao watupa zile sumu za shubuhat kwa watu, akawacha aya ambazo ziko wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi jamaa awapoteze. Kuna mmoja khurafi nimemsikia azungumza, najua mtasema ujamaa kila siku makhurafi, nitawataja kila siku kwa sababu wapoteza watu hao. Yule khurafi katika TV moja hapa inaitwa Ihsan, sijui Ihsan TV ya kikhurafi yapoteza watu sana ambao wataisikiliza. Azungumza mwanzo, si hii topic sitaki kuizungumza kwa sasa, kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah agawanya tauhidi tatu lakini Qur'ani yakataa. Topic ilikuwa hivyo. Yani huyu bwana adhania Sheikhul Islam hajaisoma ile aya ambayo yeye ichukua kama shubha ya kukanusha hili jambo. Alikuwa akisoma Qur'ani Ibn Taymiyyah, akifika ile aya yairuka, kisha soma nyingine akaiona yeye. Almuhim, jambo la kwanza, si yeye Sheikhul Islam wa kwanza kusema tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu. Wako ulama wengi, lakini chuki zao ni nyingi kwa Ibn Taymiyyah mpaka wakisoma wafika kwake tu, hawarudi huko nyuma. Almuhim, akazungumza kuhusu tauhid al-asma wa sifat imewekwa kwa ajili ya siasa. Simafahamu, imewekwa kwa ajili ya siasa. Angalia shubuhat anazozileta. Tauhid na siasa iko wapi na wapi? Alhasil, akazungumza kuhusu suala la kuwa Allah hayupo juu. Tena waambia wale ambao wapeleka watoto wao katika madarasa za mawahabi, mtoto wako akirudi muulize usomeshwa nini tauhid, muulize Allah yuko wapi. Akikwambia yuko juu, mwambie a, hayuko juu. Mimi sikumbuki anasema yeye yuko wapi, lakini kama alipinda pinda hivi hakueleweka yuko wapi. Yani katika watu wote wanaojua Mola wao yuko wapi, sisi Waislamu ndio tusijue Mola wetu yuko wapi, hatujui yuko wapi. Alhasil, akatoa shubha. Hii shubha lau kama atapewa mtu ambaye hajielewi za kuona ni kweli. Tayib, wa huwa Allahu fi samawat wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Yani furahisha katika baadhi ya qiraa huwa wasimama hapa, wa huwa Allahu fi samawat, wasimama, wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Tuseme asema sisi tusoma huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. He wallah, nini maana wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, au wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah? Maana yake huwa al-ma'bud wa fil ardi. Ni kama kusema leo fulani ni amiri wa Mombasa na Malindi. Je, maana yake huyu mtu yuishi Mombasa na yani walala Mombasa na Malindi kwenye siku moja? Yuko hivi huku Malindi huku Mombasa? Aweza kuwa mtu kwa mfano, huu ni mfano unaopiga eleweke, ni mtawala wa Mombasa na ni mtawala wa Malindi, lakini walala Mombasa. Sio mafahamu? Yaani kama hivyo, Allah ndiye anayeabudiwa juu mbinguni na viumbe vilivyoko juu katika malaika, na yeye ndiyo al-ma'luh fil ardh, na yeye ndiye anayeabudiwa katika hii ardhi na wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana.
Tuseme kwa mfano hii aya wewe hukuifahamu. Hivi hukuelewa katika Qur'an Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa? Hukuelewa katika Qur'an aamintum man fi as-sama? Hukuelewa katika Qur'an tanzilu min ar-Rahmanir Rahim ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu thumma istawa 'ala al-'arsh? Aya imekuja mara ngapi katika Qur'an? Kisha hukurudi katika hadithi za Mtume salama ukamuona akiuliza aina Allah, kijakazi akajibu fi sama. Hivi muona hao wakiulizwa aina Allah watajibu fi sama kama alivyojibu kijakazi mbele ya Mtume sallam. Sasa hizi adilla zote zikatupliwa mbali kando, hizi ziko wazi kabisa. Kisha jamaa wakati ya sasa hiyo inayoitwa siasa hapo ndani. Angalia namna gani wale wanaokaa chini kumsikiliza huyu khurafi watakwenda na itikadi hii chafu. Ni moja katika mawili. Imma useme kuwa Allah yuko kila mahali, tutakuuliza na chooni, ukisema yuko utakufuru sasa hivi, sababu sehemu chafu kwenye majaa ya taka, utajibu nini? Ukisema yuko pale, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira, utaingia kwenye kufuru. Lakini itabidi useme kuwa kule hayuko, tutakuuliza sasa tutakujua sisi kule hayuko na kule kwa dalili gani? Yuko kila mahali, kasoro hapa na hapo, ulipata wapi? Hapa hapajibiki. Hakuna yeyote anayesema yuko kila mahali aweza kujibu swali. Haya katika yale maswali yasiyojibika. Au itakidi upande wa pili kuwa Allah hayuko mahali, hayuko mbele wala nyuma wala kulia wala kushoto wala juu wala chini. Na hiyo ni taarifu ya adam, ni taarifu ya kitu ambacho hakipo. Kwa mfano mtu akakuuliza wewe, hebu tupe taarifu ya kitu ambacho hakuna, ukasema hakuna juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, wewe utapewa 110% kuwa umepata. Hiyo ni maana yake hayuko. Ndio wakaambiwa aljahmiyatu yaabuduna adaman, Jahmiya waabudu hakuna kitu. Samahani, Jahmiya sasa. Tayeb, huo ni mfano tulikuwa nawapa kidokezo tu, lakini jamaa huzungumza na kutapika shubuhati nyingi. Na subhanallah, Allah kwa mtihani aliyowapa wanadamu, wale watu wanaoeneza batil wana uwezo wa kidunia, ma TV sijui maredio nini, lakini katika alama za kiyama subhanallah, ni ile ilmu ikienda kwa asaghir ahlul bid'ah ndio eti wazungumza mbele ya Waislamu, miongoni mwa asharatu saa. Wala usitishike na mtu akupange pange sijui huwa wafanye hivyo, maana ukijua vuto kwenye TV itabidi ujipambe. Ukijua vuto kwenye TV afadhali ubaki hivi hivi kama sisi, mara kofia ruka huku mara sijui. Jamaa wajiweka vizuri kabisa, sallallahu alafia. Turudi hapa. Kwa hivyo tunahitajika tumuombe Allah atuhifadhie dini yetu sana, haswa katika asri ambayo tuishi sasa, si upande wa kufar, si upande wa ahlul bid'ah. Ajabu sana zile shubuhat wanazozitoa huku hujamalizika kwa kufar, namna wanavyozungumza na kutia shubuhat kwa vijana wa Kiislamu, upande mwingine ahlul bid'ah wasaidiana. Tayeb,